Niseme kwa kifupi, nilipanga kusali leo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hiyo ndio sababu kubwa mkuu wa jimbo iliyonifanya nifike hapa. Hata kama zilikuwepo ratiba nyingine za kukimbia kwenda mahali pengine, lori naabukaga mkate siku ndani ya fijo ukuti mpaka nifike kazi mpaka. Nashukuru sana, nilikuwa nimewamisi. Tulitamani sana kusali mimi na mke wangu Mchungaji Neema kumshukuru Mungu kwa mambo mengi sana, niyataje machache. Nianze hili la mwishoni. Daga mwalindile mwalishe kutukuyu kutuambilia wa jimbo, katibu wa jimbo pamoja na washirika wa Itete pamoja na wa jimbo la kati, niliwashukuru sana, niliona uwepo wenu. Bokwisa ngobabona kumaso impepo lya malike mumbili. Nishukuru sana kuwaona mkawa faraja na nguvu yetu. Lakini jambo la pili, nishukuru kwa ajili ya maombi muda wote, jinsi ambavyo mmefanya kazi ya kumwomba Mungu. Sauti yangu sio nzuri sana, mnisamehe. Kipindi chote cha mivutano, cha mgogoro kama alivyosema mkuu wa jimbo, lakini asante, mlisimama, hamkunyamaza. Mlienda kumwomba Mungu kwa ajili ya kuleta utengemano na amani. Asante, Mungu anajibu kwa namna ya ajabu sana. Tulipokuwa tunaomba, tulikuwa tunaomba Mungu atupe amani. Hata mimi mwaka mzima, mwaka jana, nilikuwa kila siku tuna ibada ya kuomba ili Mungu aturejeshee amani. Hakuna siku moja niliomba kwamba niwe askofu. Sikuomba. Sikuomba kabisa. Ila jinsi ilivyotokea, tuliogopa na tulitetemeka sana kupokea wajibu huu mkubwa. Kwa hiyo, kwa kuwa ni sehemu ya majibu ya Mungu, tukasema tufika ili tujiunganishe na madhabahu ya nyumbani kumshukuru Mungu. Na nimesema na washukuru wote Waitete, Vitete, wa Kipanga, lakini jimbo kwa ujumla kwa ajili ya yote mliyofanya. Safari yetu bado ipo songa mbele, tunahitaji bado maombi yenu, kwa sababu tutapimwa. Waimbaji, nawashukuru sana, nyimbo zenu mmeimba zimenigusa sana. Anza yote. Kwa hiyo Injilisi, nimepokea maneno hayo. Na Peteri tumbala masise pijo tungajaga wanyafyara nkipanga loli tujege bandu bakubatira utimo kwa kyala. Nawashukuru sana, maneno yenu yataendelea kudumu siku zote, yatatukumbusha kwa habari ya wajibu wetu. Hatujafurahia heshima ya kupewa askofu, lakini tunapokea kwa unyenyekevu sana, kwa sababu kuwa askofu sio mavazi bali ni huduma na utumishi. Mtuombee sana. Na tunatamani tufanye hivyo. Nimesema tutapimwa. Tutapimwa kwa habari ya misioni, tutapimwa kwa habari ya dayosisi kujitegemea, miradi na kadhalika. Sisi mkisha kujoa kieni kuteketa poisi sisiere kwa mtu pimbe bwira bwira mwenye. Mungu awabariki sana. Nimefurahi nimeona wazee wangu hapa, wachungaji wastaafu. Asante sana. Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante Mungu anayewatunza. Nilijua Mwangoma atakuwa kwenye msiba huko Mambo, kumbe yuko hapa. Asante sana kwa kutuombea. Ninasema hivyo pia kwa sababu mahali pengine Tumefika, tumeambiwa wachungaji wastaafu hawapo, wameenda kwenye maturubai huko kwenye makanisa mengine wamehamia. Na wanakiri wazi kwa vinywa vyao, wengine wanakiri hivyo kwa vinywa vyao kwamba use mma tulikuwa Afrika Mashariki. Iliniumiza sana. Hata nilipopata msiba juzi, taarifa ya msiba ya mke wa Mwakanjuki, mkuu wa jimbo anajulisha sasa, alikuwa huko, alikumie tu KKKT pamoja na KCL lila. Maana ndio sasa sio kaenda pale mkaanza kuvutana vutana. Lakini akasema one nguli ndikusi ndinyambala kimenye kipanga ngaba kila kuja ntoyofu kuembera kuno na kuno. Sema nipo hapa KKKT na sitahama, nitadumu hapo. Na ndiye aliyetuma ujumbe kwamba Mungu yeye kwamba mama ameniacha. Na ndio maana tunaenda kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Kuna maswali mengi nilikuwa nanipa shida nijiuliza kwamba inakuwaje? Maana sitashangaa pia hata ukija kwa kesho ukisema tumekuja kupiga hema hapa, na kuna ukawaida kwisi yetu. Pama kukipanga manzi wa kifu watakuwa na ujasiri sana. Lakini nilikuwa najiuliza, kwa mfano mtu anasema tunajenga hema hapa, tumebadilisha hili kanisa usharika, kwa mfano wa Makwale alambalele tata pala Makimbura, Mwakaburufu, Mwaiswalo na wengine wamelala pale, Isuba wamelala pale, kina Mwaikonyole, kina Mwagola na bangi watanilepo kama Kipunda Pangamanga. Sasa hao nao unawabadilishaje hao waingie huko kwenye East Africa? Makaburi yale unabadilishaje? Watu waliobeba injili abatendekise kipanga kubasanusha ule ule bara kama sio usanii tu. Haleluya. Anyways, sio muda wa kusema mambo mengi, ila maadamu Mungu amependa tutembee katika njia hii kwa katika majira haya, tuwaombee. Na nimesema mahali pengine kwamba hatutafunga milango, wakirudi ni nyumbani, tuwaombee. Tumuombee sana mkuu wa jimbo wetu Mchungaji Namkonda. Ikomfinga, ikomfifya fijo. Hivi alipo hapa unamuona kama ni msaliti baadhi, lakini sio wote, kwa sababu kuna watu wanapata shida, wanaumia, wapo pale wazee wetu Makwale wapi, wanapiga simu kila wakati, wengine ni wachungaji wa staff, hawapo katika fujo hizo, hawapo. Kwa hiyo tuwaombee. Ikuja aheri uliendako kuna rumiana, tukubone kuna na Mkonda. Ni mambo ambayo hatujawahi kuyasikia, kwa sababu tumezoea wachungaji wa Makwale, wa mababu, wa Matema wafike Itete, wahudumu hapo, watumike na wa huku wafike kule, lakini mtuombee ili yaishe, tunajua yataisha. Zipo sharika 5 tu ambazo zinasumbua, lakini sio zote. Sharika 11 jimbo la Kusini hazipo huko, ni 5 tu zinasumbua sumbua kidogo, tunajua nayo yataisha. Nirudie kusema mtuombee, na tunatamani tulitumikie kusudi la Mungu kabisa. Mtu na tuhesabu kwamba ni wachungaji si kwa sababu ya kola, bali kwa sababu ya wito na huduma. Kwa hiyo mtuombee siku zote kwa namna hiyo. Na nilete salamu sasa kutoka Tukuyu, mnasalimiwa sana. Msaidizi wa askofu yupo eneo la misioni Ifwen Kenya, leo saa 11 ameenda huko, ameondoka kwenda huko. Katibu mkuu amesali huko Mbeya, kuna mambo ya kufanya. Na mimi nipo hapa, tumeagana jana, tulikuwa na kikao cha bodi ya wadhamini, tukasema basi kila mtu apeleke salamu huko na huko. Mnasalimiwa sana. Kabla sijamuinua mke wangu asalimie, lakini niseme pia kwamba hamu yetu, kiu yetu katika majira haya, uinjilisti, Uchaji pamoja na ushuhuda mwema. Tunataka tutembee na hayo: uinjilisti, uchaji pamoja na ushuhuda mwema. Tunatamani sana kwamba hawa wachungaji au sisi wachungaji basi ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi afanye kazi ya uchungaji, sio afanye kazi ya uchungaji Jumapili. Hata asipofanya Jumapili, lakini Jumatatu mpaka Jumamosi afanye kazi ya uchungaji. Tunatamani sana kwamba watu ile hamu na kiu ya zamani ya maisha ya ibada na uchaji irudi, lakini tunatamani sana ushuhuda. Nikisema ushuhuda ni katika maeneo mema, kwamba hata ukipita ati ishamba lila pala ingaja jela ya Mkristo ya mpokiwa kyaro kila miradi hile, hospitali hile, shule ile ni ya kanisa. Ndio mambo ambayo tunatamani Mungu kwa neema yake atubebe tutembee. Basi baada ya hayo ni mnue mke wangu sasa asalimie naye kidogo.
Kyala tumfigwe. Haleluya. Baba Askofu, mkuu wa jimbo, mchungaji wa sharika, wachungaji wastaafu, katibu wa jimbo, katibu wa sharika, pamoja na washarika wa Itete na washarika wa jimbo zima. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mengi yamesemwa, lakini naomba mimi niwe nayo machache tu. Nilikuwa natamani njovi lugha ja kumie tulengwaga tongene leka tujoweke Kiswahili lepo leka tukubaleka mawajoba batata mtu obokerege kandi nopo tuli Waswahili. Nipende kuwapa pole kwa ajili ya kuuguza na kuumwa na matatizo yote. Nipende kuwapa pole na misiba inayokuta tunaosikia na tusiosikia, poleni sana. Lakini pia nipende kuwashukuru sana kwa ajili ya tarehe 5 kufika kwenu na kujitoa kwenu. Mungu awabariki sana. Mimi na nyumba yangu pamoja na watoto wetu ambao ni wajukuu zenu wanawasalimia na wanawashukuru sana. La mwisho nipende kuwaomba msichoke kutuombea. Kazi ni nzito ambayo kwa nguvu zetu na akili zetu hatuiwezi, lakini kwa maombi yenu Wanaitete na wanajimbo hili tutaiweza. Mungu awabariki.